Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Once again, karibu sana katika kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Jina langu mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Ninafurahi kwa sababu huu ni wasaa ambao mimi naye tukikutana hapa tunazungumza mambo mbalimbali ya kimichezo. Nina jambo moja zito sana kuhusu jezi za Young Africans na jinsi ambavyo zitakavyokuwa na kile ambacho kimetokea. But first naomba nitoe pole kwa familia, watu wa mpira. Imekuwa ni wiki fulani hivi ngumu. Utakumbuka tulimpoteza Diogo Jota hapa katikati, lakini pili tumempoteza baba yake Ali Mbwana Samatta, Mzee Samatta. Tuendelee kutoa pole bwana. Huu ni wakati ambao ni mgumu sana kwa wapenda mpira, lakini kila kitu kinatokea kwa sababu mbalimbali. Hatuwezi tukakataa vitu kama hivi kutokea. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Karibu sana bwana, tuweze kuangalia namna gani kila ambacho kinaendelea na kila ambacho nilisema nitakufahamisha kitakavyokuwa. Msimu ukimalizika, kitu ambacho kila mmoja anakuwa anasubiri ni namna ambavyo jezi zitakavyotolewa, jezi zitakuwaje, timu mbalimbali, kwa maana kikosi cha Young Africans ambao kwa miaka hii minne wamekuwa na utamaduni mzuri wa kutengeneza jezi ambazo si jezi tu, ila zimekuwa ni mtoko rasmi ambao wanayanga wakivaa wanajisikia vizuri, lakini pia zimekuwa hizo jezi ambazo zinatolewa ndani yake zinakuwa na mantiki. Na mimi nimekuwa nikipenda hilo, na mimi nimekuwa nikilihubiri hilo pia kwamba isiishie tu kwamba zimetoka jezi, lazima zitoke jezi ambazo ndani yake zina mantiki. Maana yake nikivaa ni zaidi ya nguo, ina historia behind. Kwa misimu minne Young Africans wamekuwa wakitoa quality za jezi na ubunifu mkubwa sana. Aliyesimama nyuma ya ubunifu huo si mwingine bali ni Mr. Sheria Ngoi, ambaye yeye kiukweli amekuwa akifanya kazi nzuri. Usiku wa kuamkia leo ameandika ujumbe mzito sana katika ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba hato design tena jezi za Young Africans. Anasema kwa unyenyekevu mkuu wa moyo uliojaa shukurani, natanguliza kwa Mwenyezi Mungu kwa neema, hekima na uongozi wake katika kila hatua ya safari hii ya kipekee kwa mbunifu mkuu wa jezi za klabu ya Yanga. Kupata nafasi ya kubeba historia ya klabu hii kubwa kupitia lugha ya mavazi kwa kuandika utambulisho wake kwa mstari wa kitambaa. Anasema kuchora hadhi yake kwa rangi ya kusimulia roho yake kupitia kila muundo haikuwa heshima ya, ilikuwa ni heshima yale juu katika taaluma yangu ya ubunifu. Sheria anasema anasema natoa shukrani zangu za dhati kwa GSM na familia yake kwa kuniamini katika ubunifu wangu na kuwekeza katika maono yangu makubwa yanayozidi mavazi. Uongozi wa Yanga kupitia Rais Engineer Hersi na kamati yake ya timu nzima, benchi la ufundi na wachezaji kwa ushirikiano, nidhamu ya hali ya juu na uaminifu wa kitaaluma. Mashabiki wa Yanga, wananchi pamoja na wafuasi wangu ndani na nje ya nchi kwa mapokezi ya dhati, hamasa ya kipekee na heshima niliyoipata ya kazi yangu kila msimu. Media ya Yanga na media zote kwa heshima mlionipa kazi yangu kila msimu kuanzia ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha misimu minne kuanzia mwaka 2021 hadi 25 tumeshuhudia mafanikio mengi. Makombe ya kihistoria yalidhihirisha nguvu ya klabu ndani na nje ya mipaka ya taifa. Jezi zilizovuma Afrika na dunia zikionyeshwa kwenye majukwaa ya kimataifa na kuvaliwa kwa fahari kubwa. Anasema na zaidi ya yote tumepeperusha bendera ya Tanzania kwa fahari, tukitangaza kwa utamaduni wetu kupitia ubunifu wa kisasa unaozungumza lugha ya dunia. Kwa familia yangu, mke wangu na wanafamilia wote, asanteni kwa kuwa chanzo cha nguvu, uvumilivu na utulivu wa ndani mlonipa katika kila hatua ya safari yangu. Leo natangaza kwa heshima kubwa kwamba kuanzia msimu wake 2025-24, 25-26, anasema sintakuwa mbunifu wa jezi za klabu ya Yanga. Naondoka nikiwa na moyo uliojaa fahari, shukrani na utulivu, nikijua kwamba tumefanikisha jambo la kipekee la thamani lenye alama ya kudumu.
Hii si tu safari ya kuondoka, bali ni ukurasa wa heshima unaofungua sura moja nzuri katika historia yangu ya ubunifu. Wananchi, asanteni kwa heshima, asanteni kwa nafasi na asanteni kwa safari hii ya kifahari. Daima mbele, nyuma mwiko. Huyu ni mbunifu wa mavazi ya Young Africans ambaye ameweka wazi kwamba sasa rasmi yeye atobuni tena jezi za kikosi cha Young Africans. Hapa pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza tukayazungumza. Moja inawezekana ikawa ni ile ambayo tunasema a good dancer must know when to leave the stage, kwa sababu utakubaliana na mimi kwamba ubunifu wa jezi zilizopita watu wengi walianza kudoubt na vitu kama hivyo. Kwa misimu minne ambayo amefanya ubunifu ni amefanikiwa sana, na mafanikio yake yote ambayo amekuwa nayo hayastahili kuisha tu hivi hivi, ila yanastahili kulindwa, na usipoyalinda mambo yako hakuna mtu ambaye atakayekulinda. Na moja kati ya njia peke yake ya kulinda kila ambacho umekifanya ni kuhakikisha kwamba legacy yako inabaki pale pale, hauharibu kazi na vitu kama hivyo. So inawezekana rafiki yetu ameamua maamuzi hayo kwa maana ya kile ambacho anaendelea kusema a good dancer must know when to leave the stage, na kusema la ukweli mimi nampongeza katika hilo. Lakini kwa miaka minne ambayo Sheria Ngowi amekuwa mbunifu wa jezi za klabu ya Young Africans, amefanya kazi nyingi kubwa sana, kazi ambazo ni za kupendeza. Ukiangalia jinsi ambavyo jezi zilivyosukwa, mimi jezi ambayo mpaka leo inabaki kama jezi iliyobeba historia pana ni jezi ambayo ilikuwa imesainiwa na marejendali wa kikosi cha Young Africans. Nadhani ule kwangu ndio ubunifu bora sana kuwahi kutokea kwenye soka letu. Yaani ile ilikuwa si jezi tu, ile ilikuwa ni heshima ya club. Na nadhani ile inabidi irudi kwenye records na iboreshwe zaidi na irejelee, kwa sababu ile ilikuwa si jezi tu, ilikuwa ni historia pana. Malegend wote ambao wamefanya vizuri na Young Africans walioko hai wote walikuwa na saini zao katika ile jezi. So ilikuwa na mvuto wa kipekee na rangi ya kipekee ya kuvutia. Lakini hata jezi za msimu uliopita, kusema la kweli, Sheria Ngowi kwa miaka minne ameonyesha kwamba yeye kweli ni mbunifu wa mavazi na amefanya kazi nzuri. Young Africans wana kazi, na huyo mtu anayefuata pia ana kazi ya kufanya kuionyesha dunia kwamba yeye ni bora kwa kiasi gani katika ubunifu wa mavazi na vitu kama hivyo. Ninaamini kabisa kwamba una jambo lolote la kuzungumza katika hili, itakuwa ni vizuri sana ukiniandikia kupitia chini hapo kwenye comment, niandikie chochote na mimi nitaipitia. Lakini usisahau kwamba una kila sababu ya kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata taarifa pale ambapo zitakuwa zinatufikia. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, nikushukuru sana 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 my friend, and bye bye.